Na watu ya Othaya, nyinyi muko na bahati kuliko watu wengi sana katika taifa letu ya Kenya. Ni kwa sababu mumekuwa kwa miaka zaidi ya 50 mmekuwa na mwakilishi Rais mstaafu Mwai Kibaki, one of the best leaders ever produced in Kenya for a long time. Na watu wengi Kenya hii sisi tumekuwa vijana Mwai Kibaki akiwa rais. Na mimi nataka niseme hiyo imesemwa hapa ni kweli ya kwamba sisi tuliamini mzee Kibaki zamani, hata kabla akuwe rais, tulikuwa tuna imani siku moja atakuwa rais wa Kenya. Na alikuwa na marafiki wengi kule Meru na Embu, hata wakati pande zingine hawakuwa wanaona kama atakuwa rais. Tukasimama na yeye. Wale wazee wetu kina Mwiraria, kina Kiraitu ndio walikuwa watu ya kumtetea na kumlinda, sisi tukiwa vijana pale, mpaka akakuwa rais na akabadilisha Kenya kwa njia kubwa, na hakuacha maneno ya ukabila hapa, akakataa mambo mingi ya kuleta migawanyiko. We are proud of the leadership of Mwai Kibaki. And as we come here today to launch the construction of Othaya Stadium, we are grateful to the people of Othaya for giving Kenya your finest, the best, one of the leaders who is responsible for Kenya's transformation. Stima nimesema, masoko nimesema, affordable housing nimesema, stadium ndio hii. After 4-5 months tutakuja tufungue. Iko stadium ile kubwa ya Ruringo ya kaunti mzima. Ilikuwa imekwama miaka mingi. Rais ametuma Kenya Defence Forces, jeshi ndio wameanza pale kujenga, and I think the design has been done. Pending bill ambayo ilikuwa ya 138 million imelipwa. Now the contractor is about to start finalizing the construction and handing over of Ruringo Stadium. Kwa hivyo maendeleo ni safari, sio kitu ya kumaliza siku moja. Na leo niko na imani ya kwamba tutarudi hapa by October tufungue hii kiwanja, vijana wetu wapate mahali pazuri pa kufanya mazoezi, pa kukuza talanta yao, kwa sababu michezo, talanta ya michezo ni ajira kama ile ajira ingine. Ni mimi naomba kwa heshima viongozi waheshimu viongozi wale wengine. Huwezi kuwa ati wewe peke yako ndio mwerevu, ndio mjuaji, ndio kila kitu, na viongozi wengine wote ati ni kumbafu, au viongozi wengine hakuna kitu wanajua, wewe ndio unajua mambo yote. Kwani wewe ni Mungu? Si ni Mungu pekee anajua mambo yote? So I'm asking leaders to work collectively with other leaders. Viongozi wakubwa, viongozi wadogo, unafanya kazi hata na mwananchi. Usiwe na kiburi na kujipiga kifua, hakujui mambo ya kesho. Heshimu viongozi wote, MCA, MP, kila mtu, governor, senator, kila mtu ako na jukumu. Amechaguliwa leo, hata kama hatachaguliwa kesho ni sawa. Wacha afanyie wananchi saa hii, amechaguliwa saa hii. Hakuna mtu anajua nani atachaguliwa kesho. Kwa hivyo hii mambo ya viongozi kukuja kutisha viongozi wengine wakome. Ama mnasemaje Othaya? Si wakome? Si tuheshimiane jameni? Si heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. Sasa unapiga kila mtu, unapiga mwanamuziki, unapiga kiongozi, unapiga kila mtu. Hii dunia itawezaje wewe peke yako ndio mtu maarufu na mjuaji na mwerevu? We are all important before God. Na hakuna mtu hana kitu ya kufanyia watu ama kuchangia maendeleo. So Mheshimiwa Wambugu, nimeona umeongea kwa hasira, pole sana. Nasikia kuna watu walikuja wakakutukana na wewe ni kiongozi umechaguliwa, ati wakitisha wewe hautachaguliwa tena, kama hao ni Mungu. Sisi hatutaki hiyo siasa, tuheshimiane. Tuheshimiane. Na ukionyesha watu madharau, watakurudishia madharau. Ukiwapatia heshima, watakupatia heshima. Ndegwo kana tegwo andu aitu. Ndegwo.
Mimi nikiwa hapa nimesema I am very proud to be in the hometown of our late third president of Kenya. Na sisi sio ati tunaogopa kupiga makelele, ni vile tuna mwenzi mzee. Mahali amelala tungetaka afurahi aliyewacha vijana ambao wanamheshimu na ni watu ya kazi, sio watu ya fitina na forojo na uchochezi. Nyinyi mnataka niendelee kuwatafutia maendeleo ama niingie kwa siasa? Niendelee nisiendelee? Si wakati wa campaign tutarudi hapa na rais. Muulize rais, wewe na deputy yako, tuambie vitu ambao umetufanyia Othaya hapa. Tuambie ni nini umetuletea hapa Nyeri. Si wale wengine pia watatoa taarifa yao? Si kila mtu atatoa scorecard? Kuna mwingine hana scorecard, kazi yake tu ni vurugu. We are grateful to the people of Othaya for giving Kenya your finest, the best, one of the leaders who is responsible for Kenya's transformation. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tuko na lessons ambazo mzee alituachia, na ndio unaona sisi hatunanga mambo mengi sana, na watu wengine wakorofi wanafikiri sisi ati hatujui siasa ya ukorofi. Tunajua, lakini mzee alituambia ukorofi sio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kufikiria jinsi watu ambao unawaongoza maisha yao yatabadilika. Ama mnataka mimi nianze siasa ya uchokozi na kelele mingi, pere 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 mingi? So tuko focused, na wale wanatuweka kwa siasa, we are not available, kwa sababu siku ya kampeni haijafika. Siku ya kampeni ikifika tutanyoroshana siku hiyo. Sasa ni wakati wa kutafutia wananchi stadium, kufanya kazi, kutafuta stima, stadium, soko kama hii soko tunajenga hapa.